Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tumwangazie Carlos the Jackal. Kwa jina la kuzaliwa anaitwa Rich Ramirez Sanchez. Alizaliwa mnamo mwaka 1949 huko Venezuela. Hata jina lake la Rich alilompatia Carlos lilikuwa kwa ajili ya kumwenzi mwanamapinduzi wa kikomunisti wa Urusi aitwaye Lenin, ambaye Rich lilikuwa jina lake la kati. Duniani kuna magaidi wakubwa maarufu wawili ambao karibu kila mtu amepata kuwasikia, Carlos the Jackal na Osama bin Laden. Tofauti kubwa kati ya Carlos na Osama ni kwamba Carlos yeye alikuwa ni gaidi wa kisiasa wa itikadi za kikomunisti, wakati Osama bin Laden yeye ni gaidi wa itikadi za kidini. Pia tofauti kubwa zingine ni kuwa Carlos yeye alikuwa ni gaidi ambaye anapanga mikakati na kwenda fronti mwenyewe kwenda kuitekeleza, wakati Osama bin Laden alikuwa yeye ni mpanga mikakati na mfadhili wa matukio ya kigaidi. Kwa muktadha huo utaona kuwa Carlos the Jackal ndio gaidi mkubwa aliyepata kutokea duniani. Carlos alianza kujiunga na movement za kisiasa za kikomunisti tangu bado akiwa mdogo kutokana na msukumo wa baba yake ambaye alikuwa ni mkomunisti mwaminifu. Alijiunga na chama cha National Communist Party cha nchini Venezuela mnamo mwaka 1959 kabla ya kwenda kujiunga na kempu ya Matanzas huko Havana nchini Cuba. Mwaka 1968 alijiunga na chuo kikuu cha Patrice Lumumba cha huko Russia ambacho kilikuwa maarufu kwa kuzalishwa na mapinduzi hodari duniani. Lakini hakukaa sana, akawa amefukuza hapo chuoni kwa sababu mbalimbali ikiwemo kutofaulu vizuri masomo yake na matatizo mengine na uongozi wa chuo hicho. Baada ya kufukuzwa chuo, alienda moja kwa moja mpaka Beirut nchini Lebanon ambako alijiunga na kundi la PLPF na kujitolea kuwa mpiganaji kwa ajili ya kuwatetea Wapalestina pamoja na kupinga Uzayuni. Mwaka huo 1970 ndio mwaka huo ambao Carlos the Jackal alianza rasmi kuwa mpiganaji wa kigaidi. Alipofika Beirut, alipelekwa huko nje ya mji wa Amman, Jordani, kwa ajili ya mafunzo ya upiganaji kwa kutumia silaha. Alipokamilisha mafunzo hayo, alienda moja kwa moja kujifua zaidi kwenye chuo cha mambo ya kijeshi kinachoitwa H4 ambacho alikuwa anafundishwa na maafisa wa kijeshi wa Iraki mpakani mwa Iraki na Syria. Baada ya kukamilisha mafunzo hayo, alienda kujiunga na wapiganaji wa Black September huko Jordani, ambao ni kundi la Wapalestina waliokuwa wakijiita PLPF na PLO chini ya Yasser Arafat, ambao alikuwa akipigana na serikali ya Jordan. Akiwa na Black September ni huku ambako alijizolea umaarufu wa kuwa mpiganaji hodari na jasiri. Baada ya vita vya Jordani kuisha, Carlos the Jackal alipelekwa jijini London ili aweze kuwa mkusanya taarifa za watu muhimu wenye itikadi kali ya Kizayuni ambao wanatakiwa tekwe au wauawe. Baada ya kukamilisha hii kazi, alienda nchini Ufaransa ambako alikutana na Mohamed Boudia ambaye ni gaidi habari nyingine wa kizazi chake. Mohamed Boudia alikuwa na sifa ya kipekee sana. Alikuwa na sifa ya kujibadili muonekano na hata kuonekana kama mwanamke mzee na kadhalika pale anapotaka kuwakwepa majasusi wa Mossad wa Israel. Waziri Mkuu wa Israeli wa kipindi hicho Mama Golda Meir alimweka Mohamed Boudia katika listi ya watu 11 ambao lazima wauawe kwa sababu ya kushiriki kupanga na kutekeleza mauaji ya wanamichezo wa Israeli kwenye Olympic ya Munich mnamo mwaka 1979. Hapa waweza kutafuta movie na kwenda kwa jina la Munich. Akiwa na Mohamed Boudia walifanya matukio mengi ya kigaidi kwa kushirikiana. Walitumia advantage moja kubwa sana ya kufanana. Carlos na Boudia walikuwa wamefanana sana hata kimo, kwa sababu Mohamed Boudia kipindi hicho tayari alikuwa ni gaidi anayewindwa na shirika la kijasusi la Mossad na lile la Ufaransa la DST. Walikuwa na hakikisha wanakuwa katika muonekano mmoja wa kufanana muda wote, ambao ulikuwa unatumika kuwaingiza maboya majasusi waliokuwa wanawafuatilia. Kwa mfano, kama Mohamed Boudia alikuwa anataka kwenda kufanya tukio, basi Carlos the Jackal alikuwa ndio anaanza kutoka kwenye nyumba na kuondoka na gari. Hii ilikuwa inapelekea wale watu waliokuwa wanamfuatilia wamfuate kwa nyuma, kujua anaenda wapi, kuonana na nani na kufanya nini. Kwa kutumia mwanya huo, Carlos alikuwa anawazungusha mji mzima kupoteza muda, na huku nyuma Mohamed Boudia alikuwa akitoka na kwenda kufanya matukio. Hii haikuchukua muda sana kabla mamlaka za usalama za Mossad hazijashtukia mchezo na kumua kwa bomu la kutega kwenye gari Mohamed Boudia mnamo mwaka 1973. Baada ya kifo cha rafiki yake Mohamed Boudia, Carlos the Jackal alifanya tukio la kulipa kisasi la kutaka kumua Joseph Sieff. Alikuwa ni mfanyabiashara tajiri na kiongozi wa movement za Kizayuni aliyekuwa anaishi Ufaransa.
ambapo alimpiga risasi ya chini ya pua na alipotaka kummalizia bastola yake aliyokuwa anaitumia ilijam, hivyo akakimbia, ikawa pona yake. Mwaka 1975 aliyekuwa mtu wakati wa mawasiliano contact person kati ya PLPF na Carlos the Jackal, Michael Mukabal, alikamatwa na shirika la kijasusi la Ufaransa DST la Ufaransa na kubanwa ili akawaonyeshe Carlos. Mpaka kipindi hicho hakuna shirika la kijasusi lililokuwa linamjua Carlos kwa sura. Michael pamoja na spy agent hawa DST walimkuta Carlos katika house party na marafiki zake wakinywa na kulewa. Baada ya kutakiwa waonyeshe Carlos ni nani, alipoonyesha tu Carlos aliwashuti wote watatu na kuwaua. Baada ya tukio hilo alitoroka Ufaransa na kwenda Beirut, Lebanon. Mwaka 1975 Carlos the Jackal alitikisa dunia kwa kuongoza kundi la Black September na kuwateka mawaziri na maafisa wa ngazi za juu 60 wa nchi zinazoongoza kwa kutoa mafuta duniani OPEC huko Vienna, Austria. Katika tukio hilo watu watatu waliuawa. Carlos alitoa sharti kwa serikali ya Austria kusoma kwenye TV na redio kila baada ya masaa mawili juu ya mateso ya watu wa Palestina, ama sivyo ataendelea kuwa mateka, kitu ambacho kilitekelezwa na serikali ya Austria. Baada ya siku mbili walipatiwa ndege ambayo iliwapeleka mpaka Libya, ambako Gaddafi alikataa kuwapokea kwa sababu kati ya hao watatu waliouawa walikuwemo afisa wa Libya. Waliachia baadhi ya mateka na kuelekea Algeria ambako aliacha mateka waliobaki. Baada ya tukio hilo, Carlos alifukuzwa kutoka katika kundi la PLPF kwa sababu ya kukiuka maelekezo ya mkuu wake Wadie Haddad kwa kutoua mawaziri wa OPEC pale alipoona kuwa masharti waliotoa hayakutekelezwa. Katika tukio hili inasemekana Carlos the Jackal alipokea mshiko wa nguvu kutoka serikali ya Saudi Arabia ili asiwazuru mawaziri na maafisa wake. Alipokea kati ya dola milioni 20 mpaka 50 ambazo wenzake wanasema alizichikichia kwa matumizi yake binafsi na sio kwa ajili ya mapambano ya kuikomboa Palestina. Baada ya kufukuzwa ndani ya PLPF, Carlos the Jackal alielekea Ujerumani Mashariki ambako alikuwa anafuata itikadi ya kikomunisti, ambako alipewa sapoti ya wafanyakazi 75. Aliweza kuunda kundi lake mwenyewe lililoitwa Organization of Armed Struggle ambalo lilikuwa na wapiganaji wa Kilebanon, Syria na wasi wa Kijerumani, ambako aliendesha harakati zake za kigaidi kwa kulipua sehemu mbalimbali za Ujerumani ya Magharibi. Inasemekana kipindi chote hicho Carlos the Jackal alikuwa ajenti wa shirika la kijasusi la KGB la Russia lililokuwa likimuunga mkono na kumtumia kwa siri kubwa. Mwaka 1982 aliyekuwa mke wa Carlos, Magdalena Kopp, alikamatwa nchini Ufaransa akiwa na gaidi mwingine wa kikundi cha Carlos wakiwa wamebeba milipuko kwenye gari. Baada ya kukamatwa, Carlos alitoa sharti waachiwe ama atalipua sehemu mbalimbali za Ufaransa. Serikali ya Ufaransa ilikataa katakata ombi la Carlos the Jackal kumwachia mkewe na rafiki yake, kitu kilichosababisha kutokea balaa la milipuko ya mfululizo iliyojeruhi watu mamia na kuua zaidi ya watu 10. Hakuna marefu asiyokuwa na ncha. Miaka ya mwisho wa vita baridi kati ya Marekani na Urusi, Carlos the Jackal alikuwa hapati sapoti tena aliyokuwa ameizoea kutoka kwenye nchi zinazofuata mlengo wa kikomunisti. Mataifa mengi yaliyokuwa yanamtumia yaliona hayana kazi naye tena na kuanza kumfukuza katika nchi zao, mpaka kufikia mnamo mwaka 1985 Hungary walimfukuza, ambapo alijaribu kwenda Iraki, Libya na Cuba ambako nako walimkataa. Mwisho alipokelewa na Syria ambao walimpa sharti la kutojihusisha na mambo ya kigaidi, ambapo alikaa bila kufanya matukio yoyote yale mpaka mnamo mwaka 1991 ambapo serikali ya Saddam Hussein walimfuata baada ya kuisha vita vya Ghuba ili akawafanyie kazi za kigaidi dhidi ya nchi za Magharibi, jambo ambalo lilipelekea Syria kumtimua na akaelekea Jordani ambako aliishi kwa muda mfupi kabla ya kupewa hifadhi Sudan. Mwaka 1994 mashirika ya kijasusi ya Marekani na Ufaransa yalipata fununu juu ya uwepo wa Carlos nchini Sudan na kuanza kumfuatilia. Baada ya makubaliano na nchi ya Sudan, ilitakiwa Carlos the Jackal akabidhiwe kwa Ufaransa, jambo ambalo lilitekelezwa kipindi ambacho Carlos the Jackal alikuwa akifanya operation ya tezi dume. Mlinzi wake alimsubiri akiwa amelala usiku, akampa dawa ya kumlevya na kisha akamfunga miguu na mikono. Kisha walimhamisha hapo hospitalini na kwenda kumficha mahali pengine. Baadaye walimkabidhi kwa shirika la kijasusi la Ufaransa DST lililomsafirisha mpaka Paris kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka kuwaua majasusi wawili wa Ufaransa pamoja na informa wao. Mwaka 1997 alikutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela.
Huyo ndio Carlos the Jackal, gaidi aliyekuwa na uwezo mkubwa wa kujibadili ili asiweze kukamatwa na ambaye alisumbua sana dunia zaidi ya miaka 20. Hii ni HMG katika habari za intelijensia zaidi. Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kufuadi meseji ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.